So hi guys, how did you notice you are dating a gay? Ama, how can you know you are dating a gay or your husband is a gay? Story time. So, my friend has been dating this guy for 3 years. 3 good years. Let's call the guy Brayo. So my friend amekuwa akidate Brayo for 3 years. Wamekuwa tu sawa hadi walikuwa wamefika mahali waka move in. After wamemaliza shule, walianza kudate wakiwa campus third year. After wamemaliza shule, waka move in. So for the past one year walikuwa wanaishi pamoja before akuje kunotice. Walikuwa wanaishi pamoja. So wamekaa pamoja, this guy has been good all along, amekuwa akimtreat tu vizuri. Yani hajai notice any red flag in this guy. So wamekaa, wamekaa, wamekaa. The first few months wame move in, walikuwa tu sawa. Boy alikuwa tu sawa, everything ilikuwa sawa. Ikakuja ikafika mahali this man started. So it reached a time huyu boy akaanza kukua different, akaanza kubehave nini differently. At first best yangu hangejua anything, hangejua anything, hakujua anything because you know it's not easy, like si rahisi kunotice hizi vitu haraka haraka. Ikakuja ikafika mahali huyu boy alikuwa na friend boy. Huyu boy acha tumuite Kevin. So yeye na Kevin wamekuwa close, walikuwanga friends since huyu dem akijua huyu boy, akijua Brayo. So Brayo na Kevin wamekuwa friends for the longest time. Huyu dem hawezi suspect anything between Brayo na Kevo. But the past 2 years wamekuwa wakidate. Best yangu alikuwa zile za huyu boy wangu like ako tu sawa, mechi iko sawa, everything iko sawa, yo. Everything was okay. Sasa imekuja ikafika mahali this man suddenly started hating anything to do with sex. Yani kitu yoyote inawafikisha kwa kukulana, hiyo si kitu yake. Ufai ku like mlikuwa mnaweza cuddle, mnaweza fanya anything, mnashikashikana, mnadarana, nini nini nini, anything. Ukifika tu ni kuenda kwa kukulana, anatafuta tu excuse. Either aseme amekazwa, anakimbia loo, ama aseme tu amechoka, like anatafuta tu excuse, you know. So dem hajui anything, hashikanishi anything because huyu mtu amechange immediately. So huwezi anza kusema eti this person is a gay na amechange immediately. So ikakuja ikafika mahali this guy alikuwanga mtu anapenda PS5, alikuwa anacheza PS5 na friends so much. Sa kila time anaambia demu wake nimeenda kucheza PS5 na Kevin, huyo rafiki yake. Sasa anaenda kwa dem, hakuwa ameaienda kwa Kevin, so hajui Kevin ako na PS5 ama hana. So ikakuja ikafika mahali ikakuwa this man anaongeaga about Kevin, yani 80% ya stories zake zina rotate about Kevin. Unaona? Dem ana si ni marafiki, so hakuna kitu ya kudoubt hapo, hakuna kitu ya kufeel like insecure. They are friends. Nimejuana na wao wakiwa friends, nimeanza kudate this man wakiwa friends, you see, yeah. So huyu kijana amekuja amefika mahali amesema mimi sitakuwa like, alikuwa mtu anapenda PS5, akaanza kukuja, alikuwa anaweza kucheza kwa hizo base za PS5 nini nini, akakuja akasema atakuwa anaenda kucheza PS5 kwa Kevin. Sasa Kevin imekuja imefika mahali wameacha kucheza PS5, wanaendanga swimming. Sasa then his new hobby ni swimming. Anatoka every day jioni kitu 4, anaambia demu wake mi nimeenda swimo na Kevo. Huyu demu wake akijaribu kumconvince waende na yeye, anamwambia zi, hatuwezi tembea na wewe swimo, tulikuwa tumepanga na Kevo tuende, hatuko Kevo aende na demu wake, so pia mimi sifai kuenda na demu. Demu wake ako zile za it's okay, ni sawa. So wanaendelea kukaa, wameendelea kukaa. Dem hangeona red flag because this man ni mtu amekuwa na trust, ni mtu amekuwa wanaishi vizuri, so yeye anaona tu it's normal na ni mtu ana explain things, so it's okay. So ikakuwa huyu boy most of the time ana spend kwa Kevo, kukula anakulanga kwa Kevo, kila kitu anafanyanga kwa Kevo, unaona. Hadi dem akimpikia anasema lakini Kevo, tuseme dem amempikia kama ndengu, anasema na Kevo pia anajua kupika ndengu vizuri. Like anataka demu wake ana compete na Kevo kwa kila kitu. Like anataka kuonesha pia Kevo ameivia kwa.
Kufanya vitu zenye demu yake anafanya. Kama ni kufanya anything, hata cleaning, anasema, "Hey, nakwambia nimekuwa nikienda kwa Kevo, pia yeye anajua kusafisha nyumba, ni msafi." Unaona? Anampraise. So best yangu alikuwa ananiambia this later. Yeye ndo alikujanga kurealize ni red flags later. So Brayo amefika mahali amechange hadi perfume zenye anatumia. Ameanza kuchange, ameanza kupenda tule tu scent twa mademu mademu, atumii za wanaume. Akiuliza demu yake, akijaribu kumuuliza like, "Mbona immediately umechange?" Huyu anamwambia tu, "Kwani sifai kuchange perfume? Like mi nasikia tu zinanibamba," you see. Demu haoni kama hiyo ni big deal because si ni sawa kama zinakubamba, pia kitu inakufurahisha inafaa kunifurahisha. Ukumbuke huyu boy ameanza kuenda swimo, hakuwa anaenda swimo. Imefika mahali hadi huyu boyfriend yake anamwambia, "Naenda kwa Kevo kucheza PS5 usiku, sirudi, sitarudi." Anaenda kulala kwa Kevo. So ikakuja ikafika mahali huyu demu ameanza kucomplain about time, attention, everything, because Kevin anapata almost 90% of her time. Akaanza kucomplain. Dem akamwambia, Brian akamwambia, "Usi tense, usifanye anything. You know mimi na before tujuane na wewe nilikuwa najuana na Kevin. So Kevin, like we are friends, sisi ni mabesti." Unaona sasa akijaribu kusema before tujuane na wewe nilikuwa najuana na huyu boy. Ah, dem anasema yenyewe ni ukweli. Hakuna venye naweza fanya ni separate hawa watu. So ama huyu dem amekuwa tu ana suspect, anajicontrol, ana suspect, anajicontrol. So the first red flag, like kitu ilimkalia red flag, huyu boy alikuja akachange patterns, pin, everything. Unaona? Kila kitu na walikuanga open kwa relationship, like mtu angeshika simu nini nini nini. Huyu kijana akakuja akachange pattern, akachange password na kila kitu. Ikakuwa dem hawezi access simu yake. Dem akauliza akamwambia, "Ah, mimi naona simu ni privacy, like haina haja." So siku moja huyu boy ameacha simu kwa meza, ameenda bafu. Sasa si best yangu akachukua, like hakuchukua simu. Unajua simu imelokiwa. Haizi ona anything. Akaangalia like simu imewekwa kwa meza, so message ika pop in. Ika pop up. Message ku pop up, kuangalia akaona nini imeseviwa Kevin Jim. Alafu na kaemoji ya matanye. Unajua hiyo emoji ya hiyo. Na imagine sasa dem red flag ya kwanza ni eti mbona mwanaume asave mwanaume mwingine na emoji ya bam bam, like hiyo nyash, sijui hiyo ya mata, hiyo emoji unaijua. Sasa unajua sasa hawezi fungua message, imepop in tu ni message, hakuona nini, aliona tu jina. Anashangaa, tena amewekwa amesave save mwanaume mwingine hivi, but aka ignore juu hataki boy wake akasiriki, hataki boy wake ajue ameona, like amechungulia simu yake akaona message imetoka kwa mtu fulani. This guy, dem akanyamazia. Maybe ni huyu mtu alikuwa amejisave hivyo kwa username, so no problem. Dem akanyamazia. Hiyo story hakuiongelea anytime juu after all mwanaume huu mwanaume hatafurahia nikimwambia nimeona hizi messages. So imefika mahali this man ameanza kuchange venye anaongea. Unajua venye wanaume wanakuanga, like ile kuongea normal ya wanaume, hiyo tu akachange. Akaanza kuongea ni kama ana twang, alafu sauti ni kama imeanza kukua smooth kama ya mwanamke. Sasa dem anaanza, mi hiyo time alikuanga ananiambia, "Eh, hata nikwambie kitu bestie, huyu mwanaume mi ananishangaza. Like siku hizi anaongea kama mwanamke bana, ana twang sijui nini nini nini, na venye ana behave it's weird, inakaa tu ni red flag." Ah, mi namwambia, "Ah, zi bana, zi, hizi ni vitu normal. Sasa unataka kumaanisha like kuongea kama mwanamke it's okay? Si uko na yeye ama shida ni nini?" Sisi hatukuwa akili yetu haikuwa inafanya vizuri. So tumekaa for wakamaliza hiyo mwezi. Venye walimaliza hiyo mwezi, Brayo, si nimekwambia alichange venye anaongea, akachange venye ana behave, unaona? Sasa imefika mahali sasa kitu ilifanya dem anini sana. Sasa hiyo wamemaliza, walikuwa kitu ilifanya dem akuwe suspicious sana. Walikuwa wamemaliza 2 good months. No sex, no nothing. Wana cuddle, wanafanya nini, wanashikana shikana, wana kiss, everything. But anything yenye na lead to sex, this man avoids. This man avoids. Kama ni nini, eri hata ajifanye kuna kitu inamuuma. Like mkikaribia tu kuenda kufika place ya kukulana, anasema aish, ana pretend. Ana pretend something is not okay, ndio ushift from that. So hiyo ndio ilifanyanga dem akuwe suspicious.
This man hatujakulana for 2 months, 2 good months, na hata akuangi, like hanitakangi anywhere close, ama hata ainitiating eti hata washikane. Dem ndo alikuwa anainitiate washikane, wacuddle, washikashikane, wafanye nini, unaona? Haya, boy akakuja akafika mahali akaanza kukataa huyu dem akishikashika hiyo mrija, hiyo mjulus. Like akaanza kukua hayuko comfortable dem akimshikashika hapo. Kumbuka ni immediate, like ni all of a sudden, si kitu imekuanga before, ni kitu imechange. So huyu dem akajiambia hapana, hizi like instincts zangu zinaniambia this person is like there is something wrong, na lazima hapa nijifanye DCI. So huyu dem alikuwa kitambo alikuwa anashare laptop na this man. Ikakuja ikafika mahali this man akasema hii laptop inafaa kukua yake, like ya Brayo. Brayo akasema laptop yangu inafaa kukua yangu, kama ni yako unafaa kukua na yako. Imagine hata alikuwa ready, ndio ujue zile mtu akitaka kufanya vitu zake, zile expenses anaweza kubali kupitia. Alikuwa ready kununulia dem another laptop, ndio hata akuwe na laptop yake peke yake. Unaona, dem hakuwa na shida. Boy akalock laptop yake na akabuyia dem laptop yake. Dem ako zile za ni sawa, life inaendelea tu. So amekuja amefika mahali this guy sasa dem ukumbuke alianza kufanya investigations zake polepole. Akachukua simu kwanza akachat Kevin, huyu best ya Brian, boyfriend yake. Akamtext akamuuliza, have you noticed any changes in Brian? Because mimi venye ana behave na venye tu hako like hanifurahishi. So unajua Kevo sasa yeye anajifanya ile bro code. Akaanza kumtetea. Sasa kwani ana behave aje? Dem akaanza kuexplain venye anaongea, venye tu ana act kwa nyumba. Mimi naona tu inanikalia red flag. Is there anything unaweza kuwa umenotice inaendelea na huyu this man? Si nani akamwambia hapana, mimi hakuna, si unajua tu lazima amtetee. Hapana, mimi hakuna kitu nimeona wrong na yeye, sija notice any change. Maybe tu una overthink. Dem anajiambia enyewe maybe na overthink. Kumbuka haezi uliza this man about instincts zake venye zinamwambia. Anajiambia acha tu nitulie because maybe na overthink. Ameongea na Kevo, ametafuta marafiki zake, like kuna si marafiki, tuseme classmates. Ah, tuseme like friends, like people who knew Brayo. Sasa dem ameanza kuenda anauliza hao maboy, nyinyi mmenotice any changes in Brayo? Maboy wanamwambia, hey, Brayo amechange. Siku hizi Brayo amechange. Hata ile spray perfume sijui nini ananukia, like it's different, totally different. Hatujazoea akinukia kama dem. Kwani siku hizi unampaka nini zako? Hata venye anavaa, akaanza akachanga kuvaa viatu zenye alikuwanga anavaa before. Ikakuwa viatu zenye anavaa maybe ni pink ama white. Pink na white. Ukumbuke ni boy, boyfriend yako anavaa pink, kiatu ya pink na kiatu ya white. Ya white it's okay but pink. So dem hata like watu wanamuona wana notice kuna changes. Dem akajiambia, ah, kama hao pia wame notice kuna changes, sasa acha nifanye UDCI yangu nikuje ni notice shida ni nini. Si boy anachanga amelock laptop yake. Si siku moja hii laptop ya huyu boy ikaacha kufanya. So akachukua nini laptop ya dem aka login WhatsApp yake. Alikuanga na chat mostly na laptop. Aka login WhatsApp yake, then akaacha, akasahau ku uninstall WhatsApp kwa laptop ya dem before atoke hapo. So dem ameachiwa laptop kwa nyumba. Amepata hiyo inbox ya huu boy yake sasa Brayo imejaa wanaume hivi. Hakuna hata dem mmoja, ni wanaume. Wanaume wamejaa kwa DM, ame DM wanaume different, kila kitu. Sasa dem amekuja amenotice mtu amepiniwa kwa hii WhatsApp ni Kevin, ule best yake mwenye walikuwa wanateteana, mwenye walikuwa wanasema oh sijui bro code, sijui is my best friend. Huyo alikuwa amepiniwa. Dem akakuwa tempted kuingia kwa WhatsApp. But at first anakuwa hesitant juu naweza ingia hii WhatsApp, maybe kitu happen, huyu mtu ajue niliona WhatsApp yake. Ama huyu Kevin maybe atamwambia maybe nilituma kitu juu ilikuwa na unread messages. Atamwambia siku nilikutumia ukasoma na hukureply, kitu kama hiyo. Instincts zinamwambia usifungue hii kitu, but anajiambia mimi nayo lazima nifungue bana. Lazima nijue, mimi lazima leo nijue nini inaendeleanga kati ya watu wawili. Si akaingia kwa chat ya Kevin na huyu Brayo, huyo boyfriend yake. Hey. Si vitu alipata hapo ni video zao watu wanakulana. Huyu Brayo na huyu Kevin.
Wanakulana vibaya sana. Boyfriend yake anakuliwa na Kevo. Dem ameshtuka. Sasa unajua lazima utatense because instincts zinakuanga, but kufind the truth na umanga kuliko anything else. Dem amekasirika. Dem like ako tu amejam. Juu sasa mnawezaje nifanyie hivi surely? Mimi hata nitaanza wapi? Where will I start? Kevo immediately dem akiendelea kuview hizo manini. Sasa I think huyu boyfriend yake Brayo alinotice, haku uninstall WhatsApp na hakuwa na simu, simu yake ilikuwa imeharibika na alikuwa kwa Kevin hiyo time. Sasa akanotice picha zenye Kevin alikuwa amemtumia zimesomwa. Aka text demu wake. Akamuuliza, unaona vitu zenye umeona nini kwa nini yangu na Kevin? Demu akapretend, mimi sijaona anything by the way. Kwani kuna nini? Boy akamwambia, unaona kitu yenye umeona sasa, kitu yenye umeona. Hiyo ndio kitu nimekuwa nikifanya. Na in fact mimi ni gay. Nishatangaza msimamo, marafiki zangu wote wanajua mimi ni gay, walikuwa wanakuficha tu. They know I'm a gay. So dem amekasirika, amejilaza chini, amelia. Anajiuliza sasa nitafanya nini? Huyu dem alikuwa na ball. Alikuwa na ball ya 3 months. Akajiuliza sasa nitafanya nini? Kevo ni rafiki mwenye nimekuwa nikitrust. Hata ndio waliniconvince na huyu boyfriend nisitoe ball. Kumbe walikuwa wananiconvince nisitoe ndio. So this guy, dem ako na ball, anashindwa atafanya nini? Huyu mtu ameturn out kuwa gay. Hata kama ni wewe, imagine wewe utakubali kuzalia gay? Amekama hapa, ame open up, amemwambia mimi wallahi mimi sikuwahi jua hii kitu like sikuwahi jua itafika hivi. Mimi nilianza tu ki jokes jokes jokes. Na all of a sudden mimi niko interested in men. Mimi siko interested in ladies anymore. Kumbuka dem ako na ball ya 6 months na boy amecome out to be a gay, hayuko interested tena in ladies. So huyu best yangu akakuja kwangu, mi akanielezea story venye kuko nini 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 nini. So kama umekuwa ukisha like uki suspect, umekuwa ukisuspect anything about your man, your instincts zimekuwa zikikwambia like if any changes zime happen kwa your man, ama if you notice any changes, ama if you feel there is a change in so many ways. Unaweza pata huyu mtu venye ana dress, unaweza pata huyu mtu venye ana like vitu zenye ameanza kupenda all of a sudden, unaanza kusema anapenda ice cream, unaanza kusikia anasema anapenda ice cream, na it's you, he has been your man for the longest time, then all of a sudden ameanza kupenda ice cream, vitu zenye hajai kuwa akipenda. Unasikia anasema anataka ice pop, sijui nini nini nini. Take care, be careful. The rate yenye wanaume wana change to be gays in this century, it's alarming. So many, like watu wengi sana wamekuwa gays na wanajifanya kwa relationships. Unapata wanawake ndio wanaumia because my friend alikuwa anapitia so much. Yani this man hayuko active sexually, hayuko active emotionally. Huyu dem time anamhitaji hayuko. Like alikuwa anasifu Kevin more than alikuwa anasifu demu wake. So wewe unakaa na bwanako, unakaa na boyfriend yako, unasikianga na mention majina za watu zenye like za wanaume wenzake. As a man, ufai kumention a man more than two times in a day, ama not even in a day, like in a sitting unapata huyu mtu mmekaa chini mnakula lunch maybe ama supper, na amemention Kevin, sijui ni Kevin ama ni Brayo, more than 3 times kwa hiyo sitting ya less than 1 hour. Anza kukua suspicious because utapata mwanaume anakaa na wewe juu anataka kuhide, kuficha white, watu wasikuje kumnotice. Unaona hata wanaume wenye wameoa sahi, married men, most of them wana turn to be gays. Sijui ni kwa nini, sijui mbona competition iko high, but your man, married men wana turn to be gays sana. So wewe chunguza, kuwa DCI, because what if my friend aliamua sitawahi chunguza, sitawahi jua anything. Unadhani angejua anything? Unadhani angejua kuwa atakuwa single mother? Because alidecide kuweka ball, that was early last year ndo alipata mtoto. So alidecide kupata kuweka ball na akadecide, yeah, I'm okay to have this baby alone, because hata wewe mwenyewe huwezi kubali eti mtoto wako akuje kujua babake ni gay ama baba mtoto wako akuwe gay, unaona? So dem akasema, best yangu akaniambia mimi nitaweka hii ball, huyu mtoto nitamlea peke yangu because there is no way mtoto wangu nitamlea na a gay, unaona? So your men wako interested na other men na wako na nyinyi because hawataki hii story ijulikane, hawataki society ianze kuwachukulia nini vingine, hawataki kushukiwa na watu wengine. So unapata your man ako na wewe, alafu kuna ile mentality ya in a marriage Hatufai kukua, sijui watu wakioana wao wanaboeka, hawafai. Sasa wanachukulia advantage ya wewe unasema umeboeka, ama unasema watu kwa marriage hamwezi kuwa mnakulana, mnaweza maliza hata months bila kukulana. Hiyo advantage anaichukulia hapo, anasema hautawahi suspect. Na wewe na kichwa yako mbaya hauwezi suspect because ushajiambia huyu mtu ni normal kwa marriage watu kukaa bila sex for long. Unaona? Hiyo akili yako ni mbaya. Wewe mwanamke ujue ukijiambia tunaweza kaa kwa marriage for more than 10, sijui for more than 10 days ama for 2 months bila kula, ujue mwanaume wako ako na mwanaume mwingine. Siku hizi hawaendei wanawake, wanaendea wanaume wenzao. Hiyo ni siri nimewaambia. Chunguza hata within Nairobi, chunguza hata within your locality, chunguza hata within like anywhere. Mwanaume siku hizi akiamua kucheat anakimbilia mwanaume mwenzake. Because mbona akimbilia mwanamke na ako na mwanamke kwa nyumba? Jiulize pia wewe mwenyewe. So hivyo hiyo ndo story yenye best yangu alikuja kunotice ana date gay. Hivyo ndo venye alikuja kujua this man was a gay all along. She has been dating a gay. She has been in a relationship with a gay. So lakini this man changed with time. Hakukuanga hivyo before. Alikujanga kuchange with time. So ujue hata kama sahi your man is not a gay ama hakuwezi kuweza na hizo signs, kaa ukiobserve, kaa ukingoja any signs, kuwa rada. Ukiona any signs, run for your life. Okay guys, thank you for watching and subscribe to my YouTube channel. The link is on in bio. Okay? Yeah, bye.